Soka la wanawake, watu wakizungumzia soka la wanawake wanamzungumzia Mwanahamisi, na wachezaji wengi wanatamani kufika angalau ama robo ya mafanikio yako. Unajiproud vipi kuona kuwa ni icon wa soka la wanawake Tanzania, lakini pia kuwa ni kioo cha wachezaji wengi kufikia pale ambapo umefika?
Mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo nimekuja pale pale nia na malengo. Ukiangalia sisi Tanzania tuna vipaji vingi sana, mwendelezo tu ndo tunakosa. Wenzetu wana vipaji lakini vipaji vyao lazima vinakuwa vya kufundishwa vingi sana. Lakini sisi kwetu ni talent, unamkuta mtu tokea mdogo anapiga control vizuri, anafanya kitu vizuri. Ndio maana leo umenikuta hapa kwa sababu kuna kabonanza kameundwa kwa wachezaji tu kuja kucheza na maveterani. Kwa hiyo nilipopigiwa simu nikasema ni wakati mzuri sana kuja hapa, labda kushare na wenzangu nilichokuwa nacho. Tukakaa wote tukashauriana katika hii, tukacheza mechi pamoja. Kwa sababu gani? Ili ninaokwenda kucheza nao ni wale wenzangu pia wenye malengo kama ya kwangu mimi, wanahitaji kutoka kufikia malengo yao. Ndio maana niko nao. Umenielewa? Ndio hivyo.
Sasa sawa, kuna wachezaji baadhi wanakupigia simu kukutaka ushauri ama kuelekeza njia nini ya kufanya.
Wapo, mimi naamini wapo, na pia na kuniomba mimi ushauri ni kweli inawezekana, lakini kabla hujaniomba mimi ushauri na wewe mwenyewe je, unahitaji? Kwa sababu lazima nafsini mwako wewe mwenyewe uhitaji na ukipende kile kitu ambacho unahitaji kufanikiwa. Ukikipenda, mimi naamini kila kitu kinakuwa vizuri, hata ukutane. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipo Morocco, katika mpira wote wa kulipwa kuna changamoto tena zaidi ya nyumbani. Umenielewa? Zaidi ya nyumbani changamoto ni kubwa sana, kwa sababu unaenda kule unakutana na watu tofauti, hawaongei Kiswahili, wao wanaongea Kifaransa, wanaongea Kiarabu. Kwa hiyo changamoto kubwa mno. Na hiyo mpaka mwenyewe mimi nimeweza kumaintain mpaka nimeweza kukaa labda mwaka mmoja na miezi 7 mpaka saa hizi nimeweza kumaintain na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni hiyo. Yaani usitamani kuwa kwamba nahitaji kweli kwenda soka la kulipwa. Jua fika kama unaenda soka la kulipwa kuna changamoto. Kwa hiyo kama unakutana na changamoto nyumbani, yani hii unakutana nayo huku nyumbani inawezekana ikawa ni ndogo kuliko kule utapokwenda.
Opa pamoja na Aisha Masaka wamekuwa wakitajwa sana, lakini Mungu amewafungulia riziki, wanacheza nao, wamepata nafasi ya kucheza soka la kulipwa. Neno lako la hamasa kwa wadogo zako Opa na Masaka kwenye kari yao ya soka na milango kwa upande wao tayari imeshafunguka.
Mimi nilikuwa naamini hicho kwa Opa na Masaka bado nafasi walikuwa nayo kubwa sana. Na sio Opa na Masaka tu. Watakuja ndani ya mwaka huu watatokea zaidi ya Opa na Masaka wengine. Yaani zaidi ya wale ambao labda kina Mwanahamisi wengine watatokea. Kama leo hii labda tuna wachezaji watano nje, nahisi mpaka mwakani zaidi ya 10 watakuwepo, kwa sababu kila mtu saizi anatamani kwenda kuchezea soka la kulipwa. Kwa hiyo mimi nimependa ule utamani wao au yale kile kitu kilichokuwa wanachokihitaji, yale malengo yao kutimiza, wahitaji na wapende na wataenda kukutana na changamoto ambazo mimi naamini wanaweza, kwa sababu nyumbani tumekutana na changamoto nyingi sana. Naamini hizi changamoto za nyumbani ukiongeza na ambazo zinazokwenda huko unaweza kwenda kufanikiwa. Kwa Opa na Aisha watafikia malengo yao, watafikia kile kitu ambacho, kwa sababu mimi naamini walichokuwa wanakihitaji ndio ambacho Mwenyezi Mungu kawajalia. Wapambane na waombea, watafikia malengo zaidi.
Wapambane, unawaombea watafikia malengo zaidi. Sawa. Kuingia kwa Simba na Yanga kumeongeza chachu ya soka ya ligi yetu. Opa amekuwa amevaa viatu vizuri vya Mwanahamisi Omari Gaucho, lakini naye ameondoka kwa baada ya kufunga idadi ya magoli 19 akamwachia Asha Jafari. Umecheza naye, amefanikiwa kufunga na kuwa mfungaji bora wa ligi kuu. Unajisikiaje kuacha mwendelezo mzuri ambao wewe umeutengeneza kwenye Simba?
Mimi binafsi kwanza namheshimu sana Asha Jafari. Labda wakati mimi niko Simba, mimi nilimpoint ndo mchezaji wa kwanza, nilimwambia kiongozi wangu yule mchezaji anajua. Kwa hiyo nampa respect, ni mchezaji mzuri sana. Alafu anaonesha yeye kwamba ni kweli professional. Unajua? Yeye ni kweli professional kwa sababu katoka Rwanda kaja Tanzania. Kwa hiyo anaonesha ule utofauti wake wa alipotokea. Tofauti na mtu ambaye umeenda sehemu endapo kwamba unatokea sehemu lakini uoneshi ule ubora wako kusema kwamba mimi nimetokea labda Nigeria, nimekuja Tanzania. Je, nataka nioneshe tofauti kati ya Nigeria na Tanzania ikoje? Ndio tunashindwa hapo sisi. Lakini kwa Asha Jafari ameonesha tofauti kubwa sana.
Tulipokuwa sisi labda alikuwa anapambana kweli, labda anafikia tunapokuwa labda Opa anakuwa mfungaji, anaongoza magoli, Asha anakuwa nafasi ya pili, Mwanamisi ya tatu, au Mwanamisi anaongoza na kwa nafasi ya kwanza, mkuta Opa ya pili, Asha ya tatu. Kwa hiyo watu wakaondoka, yeye akakubali kubeba vile viatu vya wale watu. Mimi nampongeza sana, amefikia malengo yake na imani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atamfikisha mbali, na kama ana malengo kweli ya kufika mbali, basi naamini ndani ya mwaka huu kuna kitu kitatokea mbele yake.
Safari yako imeanzia Simba, sasa hivi ni kama watawala wa soka la wanawake. Wanaamini Simba ataendelea kulitawala ili soka mpaka vile vingine vitapoamua kuwekeza serious kama alivyofanya Simba?
Kila kunapokucha timu zinabadilika na wachezaji wanabadilika kila siku ya Mungu. Kwa sababu gani? Kila mtu anatamani kwenda kucheza au klabu inatamani kwenda kuwakilisha nchi. Leo hii Simba ilipata nafasi mwaka jana ilikwenda kuwakilisha, lakini kwa bahati mbaya au nzuri kwa haikupata nafasi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wamejifunza kwa sasa. Na hisi wanapokwenda tena watapiga hatua, watafikia malengo kule wanapohitaji kufika. Na hata mwakani siwezi kusema kwamba Simba ndo atachukua tena mwakani, kwa sababu hata na Yanga au kuna timu nyingine Fountain wanatamani pia. Wanatamani ambacho wanaweza kwenda kuwakilisha Simba. Kwa hiyo hata mwakani ligi itazidi kuwa ngumu kwa sababu kila mtu anatamani kwenda kucheza mashindano ya kimataifa.
Umetaja changamoto hapa. Ni changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo nchini Morocco ukatamani bora rudi zangu nyumbani tu nikacheze mpira wa nyumbani?
Mimi kusema la kweli sikuwahi kutamani kurudi nyumbani, lakini changamoto ni kubwa kwa sababu nje ya uwanja una muda mrefu sana wa kukaa peke yako kuliko ndani ya uwanja, kwa sababu uwanjani labda unaweza ukachukua lisali moja na nusu kwa mazoezini. Umeona, utakutana na changamoto zile, labda lugha tofauti, lakini ukisharudi nyumbani una muda mrefu kwa peke yako. Labda mimi katika apartment ambayo nilikuwa naishi tupo watu wanne, watatu, mi wanne, wa Ivory Coast watatu, mi wanne. Kwa maana wale wa Ivory Coast wenzangu wote wanaongea lugha moja, mi peke yangu ambaye ndo naongea Kiswahili. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa niko nao, kwa sababu ndio kila mtu ana chumba chake, tunashare jiko, tunashare vitu vingine, lakini vyoo kwa cha kwako chumbani kwako na nini yako. Kwa hiyo unaona changamoto iliyokuwepo. Kwa hiyo muda mwingi wenzangu wanakuwa wako watatu, mimi muda mwingi nakuwa niko peke yangu, kwa hiyo nakuwa napata wakati mgumu sana. Pia unakuta muda sometimes wenzako wanaweza kaongea maneno yao kaisi kama wanakusema wewe, kwa hiyo unapata wakati mgumu pia. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupambana nayo hiyo. Naamini pia naweza nikapiga hatua kwa nafasi nyingine.
Kwa upande wa chakula
Chakula ni tofauti na nyumbani kwa sababu huku utakula ugali, lakini kule chakula chao kikubwa utakuta muda wana chakula chao wanaita kuskusi, labda mikate, chapati ndio vyakula vyao, lakini hakuna ugali, labda viazi ndio utakuta ndio viko hivyo.
bwana, wadogo zako Serengeti Girls wamefanikiwa kucheza kufuzu hatua ya kucheza robo finali.
Kuna issue ya lugha, unajifunza lugha, kuna lifestyle. Most time yako usiku una sehemu gani ambazo unaenda kutembelea labda ku refresh, eneo gani weekend unaenda hivi unatembea naye au kwenda kuangalia Serengeti?
Sawa. Umesema kwamba lugha ni issue. Binafsi unavyokuwa sasa nyumbani, ni sehemu gani ambazo unapenda kwenda kutembelea mara kwa mara, ama ndio tu ugeni wa lugha na nimechukua muda gani kujua lugha yao?
Kusema la kweli mi ni muoga sana. Yaani ni muoga vile mtu akija kutokea tu kuna siku nisemesha kuhusu lugha yao, nilikuwa kwanza sitaki kuwasogelea kutokana na naogopa atanisemesha kitu ambacho sikifahamu. Kwa mimi nilikuwa sio mtembeaji. Hata mimi nyumbani na nikirudi nyumbani labda au kabla sijapata timu, mimi sio mtembeaji. Labda unanikuta sometime ligi inapoisha nakuwa niko Mbagala. Kwa hata kule muda mwingi sana mimi nakuwa niko ndani. Umenielewa? Kwa hiyo nikitoka uwanjani nakuwa niko ndani. Nimetoka labda niko pale pale, nitaenda supermarket nimerudi. Yaani ndio iko hivyo, ndio maisha yangu.
Wanasema kuna safari isokuwa na vikwazo. Safari ya Mwanamisi tokea ameanza kucheza soka mpaka sasa hivi, kitu gani hawezi kukisahau kwenye safari yake ya soka?
Safari ni changamoto ni kubwa sana kwa sababu cha kwanza unaweza ukaamini wewe unachokifanya afu anakuja mtu anakukatisha tamaa. Unajua kwamba wewe hujui. Alafu hiyo tunayo sisi wa Tanzania. Mimi nimejifunza kitu kimoja, wenzetu Morocco wa binafsi ubinafsi wao wanathamini vya kwao kuliko na sisi wa Tanzania. Watanzania walivyo, mtu kutoka kwao Tanzania wanaweza wakamkebei kwa maneno mabaya sana, tofauti na wenzetu.
Wenzetu wanamkebei mtu ambaye sio mzaliwa pale, ili mradi kumshusha chini yule wa kwao apande juu, ili labda timu zao ziwe vizuri. Lakini sisi wa Tanzania tunamkebei Mtanzania, tunampandisha mtu mwingine. Yaani ndio kitu ambacho kinaniumiza sana mimi kwa Tanzania. Yaani kikubwa. Ndio maana unakuta timu zetu, wachezaji wetu wanafikia hatua sometime unakuta wanapotea. Mtu anaambia kashazeeka yule. Lakini mimi Morocco nacheza na watu wengine wana miaka 34, 35, wengine 36, wengine wana 37, wanacheza na wapo national team ya Morocco. Kwa sababu gani? Kwetu sisi watu wanawakebei. Tena unakuta wengine watu tu binafsi, mtu anamkebei mchezaji mwenzake au mnamkebei mchezaji wa nchi yake. Kwa hiyo unamkatisha tamaa, inamrudisha ambacho kitu anachohitaji kufanya.
Kwa